Usafiri wa ndege ni moja ya njia zinazoaminika sana duniani, kwani ndege moja tu kabla haijaruka hukaguliwa kwa makini sana, kuanzia uwanjani na hata kukagua anga pia, kwamba linaruhusu kupaa ndege au haliruhusu, na kama anga litakuwa sio salama, basi ndege haitasafiri. Pia ni mara chache sana kusikia ajali ya ndege, na ikitokea manusura huwa ni wachache sana. Mfano ni hivi karibuni mwezi huu wa tatu mwaka 2022, ajali iliyotokea huko China, watu zaidi ya 100 wamepoteza maisha. Basi kama ulikuwa hujui, visababishi vya ajali za ndege ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa ni makosa ya rubani. Rubani ni mtu anayeongoza ndege. Rubani anahusika moja kwa moja kwenye kila hatua ya ndege kupaa. Makosa ya rubani yanaweza kutokea kati yao kwa sababu rubani huwa ni zaidi ya mmoja. Mfano, kufanya maamuzi anapokuwa angani au wakati wa kutua endapo hitilafu kwenye ndege imeweza kutokea, na huweza kuchelewa kufanya maamuzi na kusababisha ajali ya ndege. Pia kitu kingine rubani ambacho anaweza akakosea ni mafunzo duni. Unajua kuna vitu tofauti tofauti vya mafunzo ya ndege, kwa hiyo kuna marubani wengine huenda wakawa hawajapata mafunzo sawasawa na wakasababisha ajali. Kwa kukosa uzoefu pia nayo inaweza kuwa ni sababu ya kusababisha ajali ya ndege, kwa sababu uzoefu unachukua nafasi kubwa sana kwenye kuongoza ndege salama kuanzia kupaa mpaka kutua. Na pia kitu kingine kwa rubani, makosa yake ni kuchoka kwa rubani. Rubani ni binadamu, rubani ana vitu kadha kadha ambavyo vinavyomkabili. Anafanya safari za ndege, lakini unaweza akatokea wakati amechoka. Na pia kitu kingine kinaweza tokea ni matumizi ya madawa ya kulevya. Marubani wengine wanaweza kutumia dawa ya kulevya, lakini akifika angani hali ikabadilika ikawa sivyo. Sababu nyingine ni kushindwa kufanya kazi kwa baadhi ya vifaa au matatizo ya kiufundi. Kushindwa kufanya kazi kwa baadhi ya vifaa kwenye ndege ni kama 20% ya ajali zinazotokea huku duniani. Hii inaweza kusababisha kushindwa kwa injini ambako kunatokana na ukarabati usio bora. Mfano, ajali ya ndege iliyowahi tokea mwaka 1985 huko Japani, Japan Airlines Flight 123, ilitokana na ukarabati mbovu wa injini ndipo ajali ile ikatokea. Na sababu nyingine ni hali ya hewa. Hali ya hewa katika safari ya ndege huwa kwenye hatari pindi hali ya hewa inapokuwa mbaya. Utafiti unaonyesha kwamba theluthi mbili ya ajali za ndege duniani zinatokana na sababu hii. Mfano, ukungu, barafu, mvua kubwa zinazoambatana na kimbunga. Hizi ni sababu huwa ni hatari kwa safari ya ndege popote pale duniani iwapo angani. Na ndio maana ndege inakaguliwa kabla ya kupaa na anga pia linakaguliwa. Na makosa mengine ni makosa ya kibinadamu. Hivyo rubani pekee si mtu anaweza kufanya ndege iwasili salama salimini, bali makosa yanaweza kusababishwa na wakaguzi wa abiria na mizigo, waongoza ndege wa ardhini na mainjinia wa matengenezo. Mbali na sababu tajwa hapo juu, kuna sababu nyingine kama uvamizi wa magaidi, yani terrorists, pamoja na hujuma. Mfano, ndege inaweza pelekwa matengenezo kwa sababu tu ya mtu fulani inataka mwingine aharibikiwe kazi, anaacha kutengeneza ipasavyo, hata kwa kuhonga watu wanaohusika na matengenezo, ili mradi tu chombo kipate ajali na mtu fulani nafasi yake iweze kuharibiwa. Na makala hii imesomwa kwako na Paul Mgaya na imeandaliwa na Paul Mgaya pamoja na Mkwama Michael. Asante sana, usikose kusubscribe channel hii ya Jifunze Leo. Asante.